Matunda ya imani, tukaweza kujua namna gani utaweza kumjua Mola wako katika mifano mbalimbali ambayo ipo, mifano ya kawaida, lakini mingine ni ile ambayo kwamba watu wanafundishwa katika masomo ya kawaida pia secular, na mifano mingine mengi ambayo yaliweza kutolewa kulingana na mwandishi Sheikh Said Nursi. Na leo hii tutaweza kuingia katika mada ya saba ambako tutaweza kuona kipi ambacho mwandishi wa kitabu hiki ameweza kuandika katika mada hiyo ya saba na ujumbe gani ambao amedhamiria kuweza kutufikishia sisi. Kama ilivyo ada, basi msomaji wetu au msimulizi wetu ambaye ni Sheikh Suleiman ndo ambaye kwamba huwa anatusomea, alafu tutaweza kuchambua kile ambacho mwandishi ameweza kukusudia.
Asante ndugu mtangazaji, tunaingia katika mada ya saba, tunda la siku ya Ijumaa katika gereza la Denizli. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wama amru saati illa kalamhi albasari au huwa aqrab. Ma khalqukum wala ba'thukum illa kanafsin wahida. Fanzur ila athari rahmatillahi kayfa yuhyi al-ardha ba'da mawtiha. Inna dhalika lamuhyi al-mauta wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wafungwa wa gereza la Denizli waliweza kuwasiliana nami. Walisoma somo la mada ya sita ambalo kwa wakati fulani niliwapa wanafunzi wa shule za juu hapo Kastamonu kupitia katika ndimi za sayansi. Walioniomba walisema, tueleze kuhusu muumba wetu, na baada ya kupata imani thabiti wakajihisi kutamani akhera. Wakaniomba wakasema, tufundishe pia kuhusu akhera ili tusipotoshwe na nafsi zetu na mashetani wa nyakati hizi, na hawatakuwa tena sababu ya sisi kupelekwa jela. Kwa hivyo katika kukubali ombi hili la wanafunzi wa Rasail Nur hapo gereza la Denizli na wasomaji wa baada ya sita wa mada ya sita, ikaibuka pia haja ya mukhtasari wa maelezo ya nguzo za imani, nguzo ya imani kuhusu akhera. Nami nikawapa mukhtasari wa kurasa kadhaa kutoka katika Risale-i Nur. Katika mada ya sita tuliuliza mbingu na dunia kuhusu muumba wetu, na zikatueleza sifa zake wazi wazi kama jua kwa lugha ya sayansi. Sasa vile vile, kwanza tutamuuliza Mola Mlezi ambaye tuliyefundishwa habari zake kuhusu akhera, halafu nabii wetu, halafu Qur'ani, halafu manabii wengine na maandiko matukufu, kisha malaika, halafu ulimwengu.
Haya, asante sana msimulizi wetu Sheikh Suleiman kuweza kutusomea kile ambacho mwandishi Sheikh Said Nursi ameweza kuandika katika nukta hiyo ya saba, ambapo kubwa zaidi nguzo ya imani ambayo ni kuweza kuitambua akhira imeweza kuzungumziwa hapa. Labda Sheikh Hashim uweze kutupatia ufafanuzi wa kile ambacho mwandishi amekusudia kufikia hapa ambapo tumeweza kuweka kikomo.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama ndugu msikilizaji wetu utakuwa una kumbukumbu, katika kipindi kilichopita tulizungumzia kuhusu wanafunzi wa shule ya sekondari ambao walikumfuata Sheikh Said Nursi na kumtaka kwamba awaelezee kuhusu Mola wao, kwa sababu masomo yao ambao wanayasoma shuleni yalikuwa hayamuelezei moja kwa moja. Lakini Sheikh Said Nursi yeye akawaambia kwamba wasiwasikilize walimu wao, badala yake wayasikilize yale yale ambayo walimu wao wanafundisha, ndiyo ambayo ukiangalia kwa kina utaweza kuona uwepo wa Mwenyezi Mungu. Na tukatumia nyanja mbalimbali katika kuonesha uwepo wa Mwenyezi Mungu katika ndimi za sayansi kama ambavyo Sheikh Said Nursi anazungumzia. Lakini katika mada ya saba, wafungwa wa gereza la Denizli ambao waliweza kuwasiliana na Sheikh Said Nursi, ambao pia walisoma ile mada ya sita ambayo sisi pia tuliisoma, walipata shauku ya akhera baada ya kusoma mada ya sita na kupata imani ya kuhusu Mwenyezi Mungu. Na wale wafungwa wa Denizli walichotaka, walimuomba Sheikh Said Nursi kwamba tufundishe pia kuhusu akhera ili tusipotoshwe na nafsi zetu na mashetani wa nyakati hizi.
na hawatakuwa tena sababu ya sisi kupelekwa jela. Kwa hivyo katika kukubali ombi hilo, Sheikh Said Nursi akaona kuna haja ya kuwepo muhtasari wa maelezo ya nguzo ya imani kuhusu akhera, na akataka kuandika hiko, lakini yeye anasisitiza kwamba katika mada ya sita tuliuliza mbingu na dunia kuhusu muumba wetu na zikatuletea sifa zake waziwazi kama jua kwa lugha ya sayansi, kwa maana kwamba tulitumia kada mbalimbali katika science katika kuonyesha uwepo wa Mwenyezi Mungu, namna gani ambavyo Mwenyezi Mungu anajidhihirisha katika kada zote za science. Sasa vile vile Sheikh Said Nursi kuna njia ambazo anazitumia katika kuonesha kuhusu akhera, na ameziainisha njia hizo kwamba tutamuuliza Mola mlezi ambaye tuliyefundishwa habari zake kuhusu akhera, alafu nabii wetu, alafu Quran, alafu manabii wengine na maandiko matukufu, kisha malaika, alafu ulimwengu. Lakini katika mada ya saba tutatumia tu yale majina na zile sifa za Mwenyezi Mungu kuhusu uwepo na kutia msisitizo kuhusu uwepo wa akhera. Na hiki ndicho ambacho kitaenda kuzungumziwa katika mada hii ya.